Zari alithibitisha kuhusiana na ukaribu wake na Diamond Platnumz kwenye malezi ya watoto unavyoleta changamoto kwenye ndoa yake, hasa mume wake ambaye ni Shakib amekuwa akiongea vitu vingi sana kuhusiana na huo ukaribu huo, kwa maana anaumizwa nao, na unapaswa kumwelewa pia ambaye unanisikiza, kwa sababu mahusiano yako hivyo. Mara nyingi ukiona mpenzi wako anaendelea kuwasiliana na ex wake, kuna hali fulani hivi ya kutojiamini kibinadamu huwa inakuwepo. Ndio ambacho Zari aliweza kukizungumzia kwenye live yake ambayo aliingia Instagram na kusema kwamba ni kama Shakib hajiamini hivi kwa sababu amekuwa kwenye hiyo sintofahamu ambayo ipo na imekuwa inakula sana ndoa yao, kiasi cha kwamba Diamond Platnumz imemfikia na ameamua kama mwanaume kutafuta suluhu la kutoweka mikwaruzano kwenye ndoa hiyo ya Zari na Diamond Platnumz kwa kuweka misingi iliyo imara kwa ajili ya malezi ya mtoto wake pasipo na kuingilia uhuru wa mahusiano yao. Na amemwomba radhi Shakib kwa kusema kwamba haikutakiwa kwa vile ambavyo ilivyokuwa, kwa sababu yeye hakuona kama kuna changamoto, yeye alichukulia tu kwamba yeye na yeye wako na ushikaji fulani hivi ambao walikuwa nao siku za huko nyuma, kwa hiyo alihisi itakuwa rahisi kumwelewa, lakini kama mwanaume imemuumiza, yameomba radhi na amesema mfumo mpya yeye na Zari tayari wameshauseti wa kulea watoto wao pasipo na kuingia kwenye ndoa yao, kwa maana kuleta mtafaruku hapa na pale. Na Zari mwenyewe pia amethibitisha hilo. Ni jambo jema ambalo pengine watu wengi walipaswa kuliona, maana wapo ambao walikuwa wanahalalisha hiki kile ambacho kinaweza kutokea na kusema kwamba Diamond Platnumz pengine alistahili kufanya vile kwa sababu huenda ile ni nyumba yake ambayo alienda kusalimia pale, lakini tayari kuna mtu, kwa pengine alipaswa kuwasiliana naye, bwana, kama vipi mimi natokea hapo, so ukiniona usikose amani. Inawezekana kwenye misingi yao mipya ambayo Diamond Platnumz na Zari wamewekeana sasa hivi itakuwa ni hiyo, kwa sababu haijaweka hadharani ni misingi, lakini tayari wamejiwekea misingi mipya na mifumo mpya wao wenyewe ya kuweza kulea watoto wao. Maoni yako kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbusha tu kwamba usahau kusubscribe channel hii na kupenda sana. Asante kwa kunisikiliza pia.